Naam, kwa kiduchu tu kwenye Pitapita za kwangu, mambo vipi? Nikafika katika maeneo kadha wa kadha. Niruhusu nianzie eneo la Ruiru hapa Kiambu County. Ruiru, watu wa Ruiru. Ruiru hapa. Naam. Kuna jamaa mmoja wa hapa alijipata pabaya mkewe alipotishia kumshtaki kwa kuchukua pesa zake bila idhini na kuzipoteza kwenye kamari. Na kulingana na habari ni kwamba mke wa jamaa huyu ambaye ni mwanabiashara. Kwa hivyo jamaa alichukua pesa akaenda akaiba. Hiyo ni kuiba, si ndio? Kama unachukua pesa za mtu bila idhini yake, si umeiba? Kwa hivyo akaiba pesa za mke wake, akienda kucheza kwa kamari akijua kwamba nitapata zingine nirudishe, alafu zikakulwa. Baada ya pesa kukulwa kule, mama akamwambia sasa wewe nitaenda kushtaki. Sijui kuliendeleaje. Please. Haya, mkiwa wawili kueni na umoja ili mfanye vitu kwa umoja, au sio? Ilikuwa Ruiru Kiambu. Naam. Na nikitoka kule basi nikafika eneo la naam, eneo la Ang'ata Transmara, ambapo si kuna jamaa mmoja wa hapa aliingiwa na tumbo joto alipong'amua kuwa mkewe ni sonko zaidi kuliko alivyotarajia. Kulingana na duru ni kwamba jamaa huyo na mrembo walitengana kwa zaidi ya mwaka mmoja kutokana na tofauti za ndoa kati yao, na jamaa alipoachwa alianza kutangatanga bila mwelekeo wowote, huku mrembo akiahidiwa na jamaa zake huko kwao kuanzisha biashara. Kwa hivyo jamaa alipofika mahali akagundua mrembo sasa ana hela kumliko, akaingiwa na uoga. Sasa wanaume si akiwa na pesa, pesa kwani mbaya? Ati oh, atanikalia chapati akipata pesa nyingi kuniliko. Wanaume wengine ni hatari. Si pesa ni zenu mkiwa nazo nyote. Haya, semi kitu, acha niachie pale. Alifanyika wapi? Transmara. Nikitafakari juu ya hayo, mpendwa msikilizaji, nikafika eneo la Narok mjini, ambapo pasta mmoja ambapo mwenyekiti wa kanisa mmoja mjini hapa alipigwa na butwaa pasta wa kanisa lake alipokosa kumsalimia baada ya kumpata kwenye hoteli moja akipiga soga na wateja wengine. Inasemekana kwamba pasta huyo aliingia hotelini kuwasalimia watu wengine, lakini ni mwenyekiti wa kanisa lake. Aliponyosha mkono wake, pasta akakataa. Kitendo cha unakataa kukataa kusalimia mwenyekiti wa kanisa lako. Kwa nini? Okay. Wacha tafakari tu, tafakari juu ya hayo mpendwa msikilizaji. Na napomalizia basi yasemekana kwamba jamaa mmoja wa hapa basi kuna tabia yake. Unajua wakati ambapo unapanga kuoa ni vema uwe mwaminifu. Kwa hivyo kuna story yake ilikuwa imeenea kwa village kwamba huyu jamaa anakuwa na vitabia fulani. Kwa hivyo alipotaka kuoa, ana mchumba wanapanga kuoa, story zikafikia yule mchumba kwao kwamba hey, huyu jamaa ana tabia hii. Mchumba akamwacha. Please, jina nzuri ni bora kuliko utajiri, au sio? Haya, sema kitu katika pita pita za kwangu. Mimi hapa ni VMM kipenda Victor Mandala. Na make sure umesubscribe chini ya video hii kuna neno subscribe, kwa hivyo make sure umesubscribe na Mungu akutende wema. Kwa hivyo make sure umesubscribe chini ya video hii kuna neno pale subscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako alafu click thumbs up, inamaanisha like. Subscribe, click notification bell, click thumbs up, alafu copy the link and share na uweke comment yako pale. Mungu akutende wema. Na tabia ambayo ni ya kiajabu ajabu achana nayo. Anyway, ni katika Pitapita za kwangu. Victor Mandala ni jina la kwangu. Bye.